Sasa focus yetu kubwa kabisa Lugano Israel ni kumtoa Al Ahly. Swala la Dube liko ndani, likifanyiwa mazungumzo ya kina, kwa sababu ni mchezaji mwenye mkataba, hivyo ana haki zake na klabu yake, sio swala la
Anatoka kwenye mfumo.
Sasa mara baada ya mechi kumalizika hiyo, je, Simba nini hasa ambacho wanachoendelea nacho? Lakini mpango mkakati kuikabili National Al Ahly kunako ligi ya mabingwa barani Afrika ukoje kama Lunyasi? Ahmed Ally, Mwalimu Ahmed Ally tumempata kwenye line kwa hivi sasa. Mwalimu, mmekuwa mkishia sana robo finali, mpango mkakati gani ambao mnaanza nao wa kuiondoa kabisa National Al Ahly, mabingwa wa kihistoria kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Ahly hawa, Mwalimu?
ya mipango ndani ya Simba rasmi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Al Ahly robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Mipango rasmi inaanza kesho Jumatatu, ambapo tutaingia rasmi katika uwanja wa mazoezi na kambini kuanza kujiandaa na mchezo huo wa tarehe 29. Kwa sasa baada ya mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Mashujaa FC, wachezaji wetu wote wakapata mapumziko, na wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa tayari wameshaondoka kwenda kujiunga na timu zao, na wale ambao wamesalia ambao ni wengi zaidi wenyewe wataingia kambini na maandalizi ni rasmi kuanza mikakati kabambe ya kumuua Al Ahly tarehe 29.
Kocha anasemaje? Haitamwathiri baadhi ya wachezaji kwenda kwenye majukumu ya timu zao za taifa?
Haitamwathiri kitu kwa sababu walioondoka ni wachache, waliosalia ni wengi. Aliondoka ni Mohamed Hussein Tshabalala kwa upande wa kushoto, lakini ameondoka Aishi Manula, kumesalia na makipa wengine wanne wakiwemo makipa wetu bora kabisa ambao wana uwezo wa kuokoa jahazi, lakini vile vile anaondoka Kennedy Wilson Juma, wanasalia mabeki wengine wakati. Kwa hiyo kwa upande wa wale ambao wanakwenda kwenye majukumu ya taifa hakutokuwa na shida yeyote. Na jambo zuri ni kwamba hawaendi picnic, wanakwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo watarejea kuja kujiunga na wenzao wakiwa na utimamu mkubwa wa mwili. Watakapoungana na wenzao itakuwa ni mwendo mchibuyu.
Saido Ntibazonkiza alikuwa ameitwa na kikosi cha timu ya taifa lake kwa maana ya Burundi, lakini pia ni nini ambacho kimetokea yeye kutokwenda huko?
Sijui kama hajakwenda, ninachofahamu ya kwamba Saido amejumuishwa kwenye kikosi na kwa mantiki hiyo anapaswa kujiunga na wenzie. Sasa kama hajaenda, hilo silifahamu, litakuwa ni baina ya Saido na timu yake ya taifa Burundi. Na sisi kama Simba Sports Club,
Maana hukumuorodhesha ulipokuwa unatamka baadhi ya wachezaji.
nimetaja wachache tu katika wengi ambao wameorodheshwa, sijamtaja Inonga hapo. Kwa hiyo hao wote wanakwenda kujiunga na timu zao.
Ahmed Ally, mmetajwa na Azam FC ya kumhitaji Dube. Ni kweli mmepeleka ofa ya kumhitaji Dube?
Kwa sasa swala la Dube liko ndani, likifanyiwa mazungumzo ya kina, kwa sababu ni mchezaji mwenye mkataba, hivyo ana haki zake na klabu yake, sio swala la kulishupalia kwenye mitandao wala kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kazi inaendelea na itakapomalizika basi watu watajulishwa mustakabali.
Kwani Ahmed Ally, nyie kama Simba mmepeleka ofa ya aina gani pale Azam? Manake Azam amefungua milango ya timu zingine kupeleka ofa pale.
Sasa hayo tuachie sisi na Azam FC.
Ni kweli Ahmed Ally, mnamhitaji kweli Dube kwa dhati kabisa? Kwa sababu kuna kipindi ambacho kuna wachezaji mliowahitaji ni mlishindwa kuwachukua.
Kwa sasa focus yetu kubwa kabisa Lugano Israel ni kumtoa Al Ahly. Haya mambo mengine yana wakati wake, kwa maana ya muda wa usajili. Kwa muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Ndio maana nikasema bado ni swala ambalo liko ndani sana, linaendelea kufanyiwa kazi katika level ya ndani kabisa, lakini kwa sasa katika level ya nje huku sisi tumejikita zaidi kuhakikisha ni kwa namna gani tunamng'oa, tunamtoa Al Ahly na mnyama anatinga robo finali.
Sawa, moja kati ya kiu kubwa sana Maalim Ahmed Ally, afisa habari wa kikosi wekundu wa Msimbazi Simba, meneja pia wa kitengo chake hicho, akithibitisha ni kweli, lakini liko ndani kidogo.
Naam. Liko ndani linapikwa.
Tuweke wazi kwamba Simba imewahi kuhusishwa na wachezaji wengi tu. Alihusishwa na Lobi Manzoki, lakini pia tukaona Victor Adebayor, Lakini Stefano Mwamba Aziz Ki pia alihusishwa Simba, katimkia Young Africans pia, lakini wengi wengi.
Akatimkia Yanga.
Kwa hiyo kama ni kweli wanamhitaji Dube, muda ukifika basi tutakwenda kujua kile ambacho ni kweli wanamhitaji Dube.
Wengi wengi wengi. Wasije wakakaa kwa muda mrefu wakakuta manyoya tu.
Maana kipindi kile alimhitaji sana Laudit Mavugo wakati huko kwenye piki kule Burundi kule. Akasumbua kule, akasumbua, mwisho wa siku akamleta huku Laudit Mavugo alikuwa sio yule tena. Sio yule tena.
Kuna swala la wananchi walikuwa wanachangisha pesa kwa ajili ya Dube.
Kuhusiana hizo siasa za mtandaoni achana nazo kabisa.
Hiyo si uliona hiyo? Kuna watu mpaka pesa uliona. Inawezekana wananchi wametulia hapo, akiibuka ameibuka mazima.
Hakuna kitu kama hicho. Lugano, haya ya mtandaoni wewe aache, hakuna kitu kama hicho. Sisi tunasikiliza hapa wenyewe wanasemaje? Wanasemaje bwana? Watu wengine watafuta kutrend mtandaoni. Kwa hiyo ni kuacha tu. Sasa mara baada ya ligi yetu sasa kusimama, ni kwamba kuna mechi za kimataifa za timu ya taifa ya Tanzania, ambapo tunafahamu timu ya taifa ya Tanzania tuna jambo nyeti pia.
Naam. FIFA Series ambayo inaenda kufanyika na leo wanaenda kusafiri kwa maana asubuhi ya Jumatatu.
Yes. Taarifa ambayo tuko nazo
Yes, wanasafiri kuelekea huko. Kwa hiyo kikosi cha timu ya taifa kinasafiri.
ni kweli sasa
Maanake hapa tumtafute afisa habari wa TFF kwa maana ya Malio Ndimbo aweze kutuambia kesho alfajiri ya leo.
hivyo wasafiri kweli kesho? Kesho kweli? Hebu Ndimbo atuambie, Ndimbo hebu tuambie bwana, mnasafiri kesho kweli? Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinasafiri kesho?
Ya, kikosi cha timu ya taifa kinataraji kusafiri kesho asubuhi kuelekea Azerbaijan kwa michezo ya FIFA Series, michezo miwili na Bulgaria na dhidi ya Mongolia. Wachezaji ambao wanacheza ndani tayari wanaanza kuripoti leo kwa ajili ya safari hiyo kesho asubuhi, lakini wachezaji ambao wanacheza nje wenyewe wataunganisha moja kwa moja, maanake ni kwamba watakutana na kikosi huko na wenyewe wanataraji kuingia Jumanne, kwa maana ya kwamba wachezaji ambao wanaondoka kesho wao wataingia kesho hiyo usiku, na wachezaji ambao wanacheza nje wenyewe wataingia Jumanne kuungana na kikosi kwa ajili ya kuelekea kwenye michezo hiyo miwili ya FIFA Series 2024.
Hakuna mabadiliko yoyote manake toka siku ambayo kocha Morocco ametamka kikosi. Inawezekana kuna mchezaji ambaye amepata majeraha au ameugua au kuna changamoto nyingine ambayo imetokea ambayo haitamhusisha yeye kwenye safari hiyo.
Kwa kweli mpaka sasa kikosi ambacho kimeitwa ndio kikosi ambacho kinasafiri kuelekea huko Azerbaijan, na kama kutakuwa na mabadiliko yoyote basi pia hapana shaka tutaweza kuwafahamisha.
Bila shaka mtakuwa mnautegemea pia na mchezo wa leo kama utatoa wachezaji ambao wanaweza kupata majeraha au vipi.
Na ndio maana nikasema kwamba kama kutakuwa na mabadiliko yoyote maanake tutatoa taarifa, lakini mpaka sasa kinachosimama ni kikosi kile ambacho tayari kimekwisha tangazwa na kocha cha wachezaji 23.
Naam, ni Malio Ndimbo, afisa habari wa kwa maana ya TFF ambaye alikuwa anazungumza kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ambacho kinatarajiwa kuondoka alfajiri ya leo kwa maana ya kesho asubuhi. Lakini tuende moja kwa moja kunako All Africa's Game ambayo jana kulikuwa na mapambano ambayo yalipigwa ya masumbwi.
Ndio.
Sasa Makore Mashaga yeye ni katibu wa shirikisho la ngumi za ridhaa ambaye anatuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea leo na akituambia pia na kile ambacho kilitokea jana.
Ndio.
Na kikubwa mashindano yanaendelea vizuri, na sisi kama Tanzania bado tunaendelea vizuri kabisa katika hayo mashindano. Jana kuna baadhi ya wachezaji wetu wameshiriki katika hayo mashindano, kwa maana kwamba ilikuwa ni zamu yao kucheza kuwakilisha taifa la Tanzania. Na matokeo ya jana, kuna bondia Ezra Paulo ambaye anachezea uzito wa kilo 60 aliweza kucheza na akashinda kwa kishindo, nikimaanisha kwamba ameshinda kwa KO raundi ya pili mpinzani wake. Lakini mchezo wa pili ambao ulifanyika pia jana jioni kwa Tanzania ilikuwa ni majira ya usiku, ambapo bondia Abdalla Ali Mfaume alicheza na akawa amepoteza, ameshindwa kwa majaji wote 5-0, kwa maana kwamba yeye ameshindwa kwa uhalali kabisa. Na jioni ya leo tunategemea mabondia wawili wa Tanzania wataiwakilisha Tanzania katika hayo mashindano, na kikubwa bondia wa kike Zulfa Macho atapambana leo, tunasubiria muda sio mrefu atakuwa amepanda ulingoni kuwakilisha Tanzania katika hayo mashindano. Lakini pia nahodha kikosi cha timu ya taifa Yusufu Lucas Changalawe naye leo itabidi acheze, na bahati nzuri Yusufu anacheza na mpinzani wake kutoka Misri ambaye alicheza naye katika fainali ya kufuzu kushiriki katika mashindano ya Olimpiki, mashindano ambayo yalifanyika mwezi wa 9 kule Dakar, Senegal. Na kwa bahati mbaya Yusufu akawa amepoteza kwa pointi chache sana. Hiyo ndio hali halisi ya Watanzania ambao wako kule Ghana kwa ajili kabisa ya kuwakilisha taifa katika mashindano ya All African Games.
Na Changalawe anatarajia kupanda muda gani ambao ulikuwa unazungumza?
Changalawe ni usiku, ratiba inaonyesha ni kuanzia saa 11 kwa saa za kule ndo mchezo utakao anza. Nadhani sisi huku itakuwa ni kwenye saa 4 usiku. Sasa mpaka kufikia muda wa Changalawe kupanda nadhani inaweza ikawa saa 5 au saa 6 usiku, lakini leo ni moja ya watu ambao wana kibarua kizito kabisa.
Vipi kuhusiana na Katoto, anaendeleaje yule ambaye alivunjika mkono
Katoto anaendelea vizuri kwa sababu alishapata matibabu, apata matibabu mazuri tu, kwa hiyo anaendelea vizuri, na wamesema atakaa muda mrefu kidogo, hataruhusiwa kucheza ngumi mpaka atapokuwa amepona kabisa. Lakini kwa ujumla mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, ndo kama hivyo ameshatoka katika mashindano, afya yake ndo kama hivyo, anauguza tu majeraha ya mkono wake aliovunjika wakati akiwa analitumikia taifa la Tanzania katika hayo mashindano ya All African Games.
Sawa, tumwombe heri mwenzetu ambaye amevunjika mkono katika mashindano hayo.
ambao anafanyika nchini Ghana?
Yes.